Meli TV Updates.
Fursa ya pekee kwa wafanyakazi wa kampuni ya huduma za meli wanakutana na bodi ya wakurugenzi ili kuwasikiliza. Ni utamaduni mzuri wa kawaida kabisa kwa kiongozi yoyote msikivu kutoa nafasi ya kusikiliza wale anaowaongoza. Profesa Zakaria Mganilwa ni mwenyekiti bodi ya wakurugenzi hawa na ndiye anayeongoza kikao hiki kinachofanyika eneo la bandari ya Mwanza Kaskazini palipo na makao makuu ya kampuni ya huduma za meli nchini.
Huu muda wa siku 2 wakati watendaji wakiandaa hizo taarifa, basi yapo mambo ambayo tumeweza kufanya. Kwa jana tulikuwa tumetembelea miradi inayoendelea, tukatembelea ujenzi wa meli mpya ya MV Mwanza hapa kazi tu, alafu baada ya hapo pia tukatembelea ukarabati wa MV Clarias ambao karibia asilimia kwenye 90 kidogo. Kwa leo tukaona muda huu tuutumie kuja kuongea na wafanyakazi. Bodi niliona ni tutumie fursa hii tuwape mrejesho kwamba kazi mnaofanya inaangaliwa na vyombo vingi sana. Kwa vyombo vyote ambapo vinahusika katika kuangalia mpaka sasa kwa kweli wanatupongeza. Tukaomba tukutane na nyinyi tuwasikilize, tuwape nafasi tuwasikilize, kama kuna mawazo ya kutufanya tu kampuni iende vizuri zaidi, kama kuna mahali labda kampuni haiendi vizuri tuelezane, ili kusudi sasa kadri uwekezaji wa serikali unapoongezeka basi na sisi tuendelee kujipanga vizuri zaidi.
Kama ilivyo kwa binadamu yoyote, suala la motisha katika kazi halikubaki nyuma, lakini hadhari kwa masuala ya kiufundi, suala la uchambuzi wa madaraja na mafunzo.
Hii sloti nimechelewa sana, imemaliza karibu zaidi ya mwaka.
Upande wa engines katika shipping industry ndio roho yetu. Mengine hayo yanafuata. Ila kingine ni jikite kwa mjumbe aliyekwisha kuchangia juu ya posho. Kuna mambo mengine yanaendelea, tunasubiria baraka na taratibu za serikali, kuwepo labda incentive na slotting.
Meli ambazo ziko kwenye operation ziangaliwe kwa ukaribu sana, miradi iendelee, watu wagawane majukumu. Mimi ninasema hivyo kwa sababu huu ni mwaka wangu wa 28 kwenye kampuni hii. Nimeajiriwa meli zikiwa zinatembea zote.
Ili kulenga kuleta tija na uboreshwaji na uwajibikaji mzuri kwenye vyombo vyetu. Nikirejea pia kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipokuja kusaini mkataba, alisema vyombo hivi tumepewa tuvitunze. Kwenye kuvitunza hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutakubaliana kwamba hizi posho za motisha zinaenda kuhamasisha au wafanyakazi ambao wako kwenye meli na hata ambao wanafanya kazi ofisini kwa kazi zile za masaa ya ziada, kwamba wanazidi ule muda wao wa kazi za kawaida. Kwa kuzingatia hilo sasa, kwa kikao hichi naomba Mheshimiwa Mwenyekiti useme neno kuhusu hizo posho, maana watu tumekuwa tunafanya kazi tunaziulizia kwenye management.
Philemon Bagambilana ni kaimu afisa mtendaji mkuu, pamoja na majibu ya baadhi ya hoja, lakini anawapongeza wafanyakazi kwa mshikamano wao na kujituma, kitendo ambacho kinafanya kampuni kuendelea kufanya vizuri.
Slotting ambayo imeongelewa na watu wengi, naomba nijibu pia hapo. Nilipoingia nilikutana na uongozi wa DOWUTA na tukakubaliana, na nikasema hii nitaipeleka bodi, na kweli tumeenda bodi, na kweli bodi ikaridhia kwamba ianze kutumika kuanzia mwezi Julai mwaka huu, kwa sababu ya kujiridhisha kwamba ilikuwa imetengewa pesa zake kwenye bajeti. Lakini hili Nataka HRM pia nitolee maelezo mazuri zaidi, na mnakumbuka kile kikao tulichofanya nilisema wakati tunataka kulitekeleza ikaonekana kwamba kuna taratibu nyingine zilikuwa hazijakamilika, ikiwepo na barua ya uwasilishaji. Nimemwelekeza HRM Jumatatu atakuwa Dodoma kwamba kama inashindikana hapa majibu kuja kwa hiyo kwamba tunasubiria basi aende aifuatilie. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme mbele wafanyakazi, nimesema haya mambo yote yanahusu masuala ya wafanyakazi, chama kinashiriki masuala mengi, chama kinashiriki, kinaingia kuona kupata uhalisia, na nadhani mnafahamu. Sasa nimeingia mwezi wa 4, kila nikikutana na wafanyakazi, Bwana Bravius anafahamu, tunakutana mara nyingi, tukiongea anasema lakini tunachoka, tunafanya kazi, tunapiga mawimbi, hatupati kitu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi na management yangu tulichukua maamuzi ya kuwalipa wafanyakazi extra duty za miezi 4 mpaka mwezi wa 6. Jamani, uongo kweli?
Yapo yaliyohusu idara ya rasilimali watu na utawala.
Tulifanikiwa kupitisha bajeti ya kampuni, na katika bajeti ya kampuni nilifafanua vizuri sana kuhusiana na bajeti ya mafunzo, na tumeconsider watumishi karibu wote, kila mtu kwa nafasi yake. Lakini nipende kusema kwa mafunzo hasa ya mabaharia. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kabisa tunatambua uwepo wa mahitaji makubwa ya mafunzo kwa upande wa mabaharia, na kwa kulitambua hilo, idara ya rasilimali watu tunaendelea, tumekwisha fanya maongezi na wenzetu wafadhili wa Central Corridor. Kuna fedha, tunaona kwamba kuna fedha ambazo katika ufadhili waliokuwa wametupa, kuna fedha zitabaki. Tuliposhauriana na wenzetu wa Central Corridor, tukakubaliana kwamba tutengeneze, tufanye training need assessment.
Na mwisho, hizi ni busara na nasaha za mwenyekiti.
Management jitahidi kufuatilia masuala ya wafanyakazi, mfuatilie kwa njia zote, mfuatilie kwa simu, kwa email na mguu kwa mguu. Hao wanaotusaidia kwenye maofisi yale wana majukumu ya nchi nzima. Sasa kwa hiyo inapokuwa imeenda barua ya Marine Services, anaanza kuishughulikia, akaitwa, akatumwa kwenda na Rukwa, kuja kurudi anakuta kuna barua zingine nyingi na vitu vingine. Basi unakuta hajaipa ule umuhimu ambao sisi tunauona kwamba kuna umuhimu ule. Kwa hiyo lakini unapofuatilia kwa simu, ushakuwa umemjua ofisa anayeshughulikia, alafu kwa email, lakini vile vile kwa kwenda physically kwenye zile ofisi, na sisi tutawapa msaada wa kila aina utakaohitaji ili kuhakikisha kwamba mwenye mali ambaye ni msajili wa hazina au serikali au tulio kwenye viti kule, kwamba kule Marine Services vitu vinakwenda vizuri. Nawashukuru sana kwa kutenga muda wenu na tunawatakia kila la heri.
Na mtazamaji, hicho ndicho kilichojili kwa siku ya leo. Kampuni ya huduma za meli ni kusii tu endelea kutufuatilia kupitia akaunti zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Twitter pamoja na online TV kwa kuandika kampuni ya huduma za meli utatupata. Naam, kwa niaba ya timu nzima ya habari na mawasiliano kampuni ya huduma za meli, jina langu ni Edmund Rutajama na hii ni Meli TV. Meli TV.